Barabara kabisa, mtazamaji wa TV47, kama nilivyokuwa nimekuarifu kwamba studioni nitakuwa na mgeni baada ya taarifa. Mgeni wangu anafahamika kama Steven Irungu, ambaye yeye ni mshauri wa maswala ya maisha. Watu wengi katika maisha ya kawaida huwa na mawazo mengi na kuwa na tuseme ni mzigo katika maisha ya kawaida, lakini hii siku ya leo nitakuwa na kufahamisha mengi zaidi na tutaweza kujadiliana tujue, je, tatizo liko wapi na ni nini ambayo inastahili kufanywa. Naam, asante sana Steven Irungu kwa kufika ndani ya studio za TV47.
Nimefurahia sana kwa vile uliniambia nikuje hapa tuweze kuongea hii mambo ya kuhusu maisha. Kwa hivyo nimefurahi sana.
Asante sana.
Yeah.
Naam, kwa mtazamo wako, ukiangalia hali ya maisha ilivyo kwa sasa na ilivyokuwa hapo awali ama mida za wakati wa zamani, maisha yamebadilika namna gani?
Yeah. Yeah. Maisha imebadilika sana. Kwanza wacha tuseme ya kwamba unajua sasa tuko wakati wa mitandao, kwa hivyo watu wanajua mambo mingi sana. Kwa hivyo inaonekana hata watoto wadogo wanaenda wanajua mambo mingi kuliko vile wanafaa kujua. Wacha nikwambie, kitambo watu walikuwa wanakaa vizuri juu hawakuwa na ujuzi mwingi sana. Lakini saa hii mtoto mdogo wa miaka 4 unakuta anajua mambo mingi sana yenye wewe ulijua ukiwa miaka 18. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa sana kwa kuwa ya kwamba ni lazima mambo iweze kubadilishwa vile ilikuwa inafanywa kitambo. Kwa hivyo hata wazazi pia ni lazima waweze kupindua mambo mingi sana vile walikuwa wanalea kitambo, ni lazima saa hii mambo ikue ibadilike vile iko saa hii. Yeah.
Wewe ni mshauri katika maisha.
Yeah.
Je, ni hadhira gani ama ni kina nani haswa ambao wewe hulenga? Ni kina nani haswa? Kwa sababu umezungumzia tu masuala ya watoto.
Yeah.
Je, ni watoto peke yake ama pia katika watu wenye umri wa makamo?
Wacha niseme kila mtu anafaa kuelekezwa. Juu kila mtu ako na changamoto zake. Ukienda kwa watoto wako na changamoto zao.
Naam.
Ukikuja kwa watu ambao ni wakubwa kama sisi wako na changamoto zao. Wale ambao ni wazee zaidi wako na changamoto zao. Na kila mtu ni lazima aelekezwe vile iko. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba ni lazima kuwe na watu kama sisi ambao wamesoma vizuri, wakasoma hii mambo, sana sana huwa tunaita saikolojia, ili waweze kusaidia wale wengine waweze kujijua. Kwa hivyo kwa mambo ya masuala ya mashauri ni kusaidia mtu aweze kujielewa yeye mwenyewe na ajue ile mambo ambayo inamuelekeza kwa mambo mabaya vile anaweza iacha. Kwa hivyo kila mtu kwa umri wowote anafaa kuwa anaelekezwa. Juu kila mtu ni lazima, wacha tuseme kila mtu. Yeah.
Naam, kwenye taarifa zetu ambazo tumecheza, tumeona kwamba kuna ajuza mmoja ambaye aliweza kuuawa.
Yeah.
Unadhani nini ambayo inaweza ikachangia mtu kumuua mtu mwingine?
Wacha niseme kuna ile huwa tunasema maisha ni kitu muhimu sana. Lakini nafikiria imefika wakati ya kwamba watu wameangalia pesa sana, wakaona pesa ni muhimu kuliko maisha. Na kitambo kiasi watu walikuwa wanaangalia maisha, hata kumwaga damu ya mtu yule mwingine ilikuwa vigumu sana. Lakini sasa inaonekana watu wanaangalia pesa sana na mali. Juu hata nimesikia kwa habari zenyu ya kwamba kuna mambo ya mashamba ambayo ilikuwa inapiganiwa hapo. Kwa hivyo inaonekana wazee wanauawa ili wale watu ambao ni
Kwa hiyo kupenda fedha ndio imechangia zaidi ama?
Imechangia zaidi. Kwa hivyo ni vile tu tunasema hata watu wote siku hizi ni kama pesa tu wanatafuta. Kwa hivyo ile mambo ya kuangalia maisha
Lakini kuna njia mingi sana za kutafuta fedha.
ya,
Unaweza ukafanya biashara ama ukafanya shughuli zingine. Mbona mtu aamue kutoa maisha ya mtu mwingine?
wacha nikwambie kuna maadili ambayo na tabia. Unajua kwa vile hii society ambayo vile iko saa hii, kuna maadili watu wengi sana wameamua kuwa watu wabaya. Juu unajua sasa kwenda kuua mtu ni kuwa wewe umefika ile wakati ya kwamba wewe umeamua kuwa mtu mbaya kabisa. Juu kama kwenda kama saa hii huyo ajusa ni wa miaka mingi sana. Unajua tu sasa ukienda umshike cha nguvu huyo mamuua tu. Na ninajua ya kwamba aliuawa juu labda hao watu ambao walimfanya hivyo wanawajua. Kwa hivyo wakaona wamuue. Kwa hivyo inaonekana kuna watu ambao mikono yao imejaa damu na ni lazima tuangalie kama society ama nchi vile mambo hiyo yote itaweza kuangaliwa. Juu huwa tunasema hivi kwa mambo ya tunasema counseling na mambo ya psychology, tunasema ya kwamba kuna mambo mingi sana ambayo hatuoni.
Ukisema tu huyo mtu amenajisiwa na kuna wale wamenajisiwa, kuna mambo mingi sana ambayo iko huku chini ambayo hatujui. Na hiyo ndio inafaa, hatujui chanzo ni nini, wacha tuseme hivyo.
Hatujui chanzo ni nini.
Na hizo chanzo ndizo zinafaa ziwe zinaangaliwa. Kwa hivyo kuna
Kwa hiyo nyinyi kama washauri mnaangazia sana sana chanzo cha kitendo kufanyika.
ya hiyo ndio tunaangazia. Juu kama hutaangalia hiyo chanzo ya hiyo kitu, itakuwa vigumu sana kurekebisha. Kwa hivyo sisi tunaingia ndani, tunachukua kama vile, najua unajua hii onion ile inatoa yangu wa maganda hivi. Unatoa, unatoa.
Kwa hiyo sasa hivi mmepiga hatua katika kutoa hiyo ambayo unasema kwamba mnabambua ile ngozi ya juu.
Ya, ukweli.
Mmepiga hatua gani kufikia sasa?
Wacha tuseme chenye tumeweza kufanya. Tunaanza kuangalia, najua kuna hii ya juu, ni lazima tuangalie hiyo mambo yote ilitokana namna gani. Na kitu ya kwanza ni kwamba kama tuseme hivi, hata wewe umefanya vizuri sana juu umetoa hiyo taarifa na ukaniita. Lakini kumekuwa taarifa ambazo zinakuwa zinatolewa, lakini watu hawaambiwi ni nini inaweza fanywa hiyo kitego, hiyo kitu isiweze kurudiwa tena. Kwa hivyo ni lazima mambo yote ipelekane. Taarifa zimepeanwa, alafu tunaongea sasa hiyo mambo itaweza kuelekezwa namna gani. Wacha tuseme hivi, vile kama hiyo ajuza sasa ameuawa, na nimesikia pia kuna watu wengi sana, hata kuna wamama wengine wako hospitalini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hivi kama hakuna watu huko wataenda wajaribu kuangalia nini inafanya hiyo mambo ifanyike na wajaribu kutatua hiyo mambo, itaendelea.
Itaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo watu ambao wanafanya vitendo kama hivyo bado hawajapata ile nasaha, ama unadhani nini ambayo wamekosa?
Chenye wamekosa ya kwanza ni mwelekezo. Unajua mtu akifanya hivyo, kuna watu ambao huwa anakataa mwelekezo, ikiwa kuna watu ambao,
Wanapuuza tu ama wanakataa wenyewe tu wanakataa?
kuna watu wanakataanga tu. Ni kama vile mtu ni mwizi, umtafutie kazi mahali, aseme mimi sitaenda, wacha niendelee kuwa mwizi. Huyo ni kukataa makataa. Kuna mwingine anajaribu kutafuta vile atatengeneza mambo yake na ikue muhimu, ikue mzuri, lakini ameshindwa kabisa kabisa na hana mtu wa kumuelekeza. Na pia kuna watu wale wengine ambao wako tu hivyo, hawana zile ati mahali pa kupitia, hawajaonyeshwa, hawana mahali pa kupitia, wako tu hivyo hivyo, wameamua kwamba wakikufa wakufe. Kuna watu ambao wako hivyo. Kwa hivyo hawa watu wote, hizo watu tofauti hao ni lazima tuangalie tutawasaidia aje. Na huwezi saidia mtu kama hujajua ako wapi. Yeah.
Umetaja kwamba mtu anaweza akafanya kitendo kwa ajili ya fedha.
Nimekupata, yeah.
Hiyo ni umaskini ama sio umaskini?
Wacha tuseme sio umaskini. Juu kuna watu wengine pia ambao si ati ni pesa ati wamekosa ya kukula. Ni vile tu tabia zao. Ndio nilikuwa nakuelezea.
Kwa hiyo mazingira pia inachangia.
Yeah, mazingira pia inachangia. Ile mambo imeonekana ikifanyika. Ni kama tuseme mtu amekuwa mwizi na amekuwa muuaji, juu penye yako na anakaa, ameona hiyo mambo ikitendeka. Hiyo ni kitu ingine. Kwa hivyo anaona ni kama mambo inafanyagwa namna hiyo.
Na je, kukosa labda elimu unadhani pia vile vile inachangia kwa kiasi fulani?
Wacha niseme elimu, hatuwezi sema ati ndio ati inafanya watu wakuwe wabaya. Because unajua sio elimu tu inaweza fanya mtu aweze kuwa mtu wa maana. Hata kama elimu ni guzo, kuna zile pia ubunifu, kuna zile huwa tunasema ujuzi wa mtu. Kama vile kuna mmeonyesha vizuri sana hii shule ya wale watoto ambao nafikiria ni walemavu na wameelekezwa vizuri, au hawataweza kupata masomo kama ile umepata, lakini wanaelekezwa vizuri kuhusu ujuzi wao, kwa kimombo huwa tunasema talent zao. Kwa hivyo sio lazima ati mtu akuwe ameenda shule ili akuwe mtu mzuri.
Na je, kando na hayo, kwa mfano katika ndoa tumeshuhudia visa vingi ambapo mwanaume na mwanamke labda wanauana, mwingine anatumia kifaa butu.
Yeah. Yeah. Ukweli. Yeah.
Unadhani ni wakati gani ama unawezaje kujua kwamba huyu mtu sasa hivi hayuko katika hali nzuri?
Yeah.
Mimi niweze kujiondoa.
Yeah.
Utajua namna gani?
Unajua hakuna kitu huwa inajificha.
Je, kuna dalili?
Kitu ya dalili zinakuanga.
Kama gani sasa?
Unajua, tuseme umeingia mahali mtu amekutusi, hakuwa anakutusi. Unaona sasa amechange vile alikuwa anaongea na wewe. Hiyo ni mambo inaonekana inafaa kuangaliwa vizuri sana. Na ninafikiria kabla mambo ya kufika mtu ameuawa, kuna mambo ambayo anafaa kufanya kwanza. Na ndio sasa mambo ya hii ya ushauri huwa inaingia. Ukiona mume wako hamupelekani vizuri, ameanza matusi, unajua ni kama vile unaongea na mtu anakuongelesha vibaya, wakati mwingine anakuambia atakugonga, wewe unafikiria ni mchezo, anaendelea hivyo. Siku nyingine anakuja, alikuwa na kikombe, anakutupia hiyo kikombe, kuna kitu ilikuwa kwa nyumba ameharibu. Sasa unafikiria huyu mtu anaelekea wapi? Kwa hivyo ni lazima ujue huyu mtu kwa nini amechange tabia hivyo kwangu. Labda ni nini nimefanya, nini sijampea ambao labda alikuwa anataka. Kwa hivyo hizo ndizo tulikuwa tunasema kuchibua, ujue namna gani, kwa nini mtu
Kwa hiyo katika kuchimbua unadhani inastahili ichukue muda mrefu ama ni muda mfupi na ni muda wa kiasi gani?
yeah. Wacha nikwambie kila kitu.
Kwa sababu siku hizi tunaona kwamba watu wanachukuana baada ya tuseme wiki 2 ama mwezi mmoja watu washaoana.
Yeah. Yeah. So unajua iko hivi, kuna ile kwa kimombo tuseme huwa inaitwa courtship. Na pia kuna wengine wameenda courtship ya miaka mingi na pia wakaachana na wakapigana pia. Kwa hivyo kuna ile watu wakuwe na ile uzoefu ya mtu wake, juu watu wanafikiria unaweza pata mtu ambaye ako sawa 100%. Hauwezi pata mtu ambaye ako sawa 100%. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ulikuwa unataka kwa ndoa, umepata mtu wako, haujapata kabisa chenye ulikuwa unataka. Ni lazima uvumilie huyo mtu na mketi chini. Ni lazima kila mtu ajaribu kukuja chini. Juu kama mtu hatakuja chini, watakuja hao watu waweze kukosana.
Je, kuna kisa chochote cha ndoa ambayo ushawahi kuwapa nasaha na wakaweza kuipokea kwa njia nzuri na kufanya mabadiliko?
Ya, wacha niseme hata sio mmoja, sio wawili. Kuna mtu ambaye walikuwa na shida fulani. Na hiyo shida mingi ambazo nimejaribu kutatua ni mambo ya hizi simu. Najua hizi simu, kuna mwanaume hata alikuwa kwa bafu akioga. Alafu akasikia simu inalia yake. Unajua alitoka akiwa na hizo masabuni, alianguka tu. Kwa hivyo kuna mambo zingine mingi sana za simu tumejaribu kuangalia. Sasa hizi simu juu ndizo zinaleta shida sana. Mtu anaangalia simu, wakati mwingine anaona kuna message ambayo imeingia, huyo mtu anaita huyo mtu dia. Wakasumbuana sana.
Lakini wanasema mme na mke ni sawa na mtu mmoja.
Yeah. Ukweli.
Kumaanisha kwamba kila kitu wanashirikiana.
Ukweli.
Mimi nikiwa na simu yangu na mke wangu labda kwa mfano ana simu yake.
Yeah.
Je, mimi nastahili kushika simu yake kuangalia nani amepiga ama nani ametuma message?
Wacha nikuambie, unaweza angalia. Na hiyo ni kitu ambayo kwa wakati mwingine haifanyikangi sana. Juu kuna ile siku hizi kumekuwa na mambo ya we can call it, wacha nikwambie, insecurity. Huyu mke anaona kama mume wake anapotea. Naye huyu mke anaona, huyu mume anaona mke wake anapotea. Kwa hivyo wanakuwa ni kama paka na panya.
Kwa hiyo hiyo haifai.
Hiyo haifai hata kidogo. Ama
Mke wako hastahili kuangalia ni nani ambaye amekupigia ama nani ambaye amekutumia arafa.
wacha nikwambie, kuna zile kulingana na vile mumepelekana na mtu. Lakini kwa maarifa ambayo tunapeana siku hizi haifai sana. Juu wakati mwingine inakuwaga mume ama mke wanafanya ile inaitangwa ni kama upelelezi unafanya mtu. Umekuwa insecure, mtu ameenda kazi yake, akikuja jioni akiwekelea simu hapo, akienda kuoga, we unataka kuangalia kila kitu.
Na ukikosa kumpeleleza, udhani kwamba anaweza akaenda nje?
Ukiangalia
Udhani kwamba anaweza kuenda nje aachane na familia, aachane na huyu ni mke wangu, labda kwa mfano hawana watoto.
Ukweli.
Ukikosa kumpeleleza anaweza akaenda nje, sio?
Kuna ile upelelezi, kuna upelelezi mara mbili. Kuna ile ya caring, ile unataka kujua mtu ameenda wapi, ameshida namna gani. Kuna ingine ya kutafuta weakness, ama wacha tuseme weakness. Huyo mtu anajaribu kukutafuta ya kwamba yeye anakushuku kila wakati. Sijui kama ushaisikia mtu ambaye ameenda, yeye ako kazini zake, alafu mke wake anampigia simu. Mke wake anataka kujua mume ako wapi. Hapo nyuma ya huyo mume kuna wasichana ambao wanaongea, lakini yeye ako kwa barabara. Huyo mke anataka kujua ni nani huyo anaongea na hapo nyuma, kwani mko wapi? Kwa hivyo inaonekana ya kwamba huyu mke amekuwa very insecure, kwa hivyo anafanya upelelezi. Unajua vizuri nikitaka kufanya upelelezi kwako saa hii nipate makosa, siwezi kosa hata saa hii. Kwa hivyo kuna vile watu wanachibuana na wapeani ile kuna ile uhuru unafaa kupea mtu. Juu unajua inaendanga hivi, wakati mtu aliona atakuoa, kuna watu wengi sana aliacha akakuoa. Kwa hivyo wakati alikuoa, alikuwa ameangalia akilini mwake akaona huyu ni mtu ambaye tunaweza kaa naye vizuri. Kwa hivyo hufai kufikiria sasa huyu mtu umemchukua amekuwa sasa mtu wako. Kwa hivyo hata kwa mabiashara hawezi fanya biashara na wanawake wale wengine. Kwa hivyo kuna mambo hiyo nimekuwa nikiangalia sana kwa familia mingi.
Kwa hiyo hapo ndio kuna tatizo.
Hapo kuna tatizo.
Unamchukua ni kama mtu wa kwako kabisa, hafai kujihusisha na mambo mengine.
Hivyo ndivyo iko. Kuna wengine hata akitaki kusikia mahali unaongea na mwanamke mwingine. We si ati ni bibi unatafuta mwingine, uko naye. Kwa hivyo mko biasharani, lakini anakuwa hiyo insecurity, na hiyo insecurity imeua nyumba mingi sana. Kwa hivyo inaonekana hivi, kama tuseme mume amekununulia gari, ni mume wako, alafu aanze kuona ni kama aanze kufikiria kwa akili yake ya kwamba hiyo gari unatumia kwa mambo ingine baya ambayo inasaidia wanaume wale wengine. Sasa mwanaume akianza kufikiria hivyo, hiyo nyumba inaenda
Kupotea.
kupotea. Kwa hivyo kuna vile watu, kuna pia tunaweza sema ile mambo ya communication, wacha niite hivyo ili itokee vizuri.
Mawasiliano.
Hiyo mawasiliano
Kwa hiyo mawasiliano imedidimia.
Imedidimia sana kwa nyumba mingi. Watu mume na mke wengi sio marafiki. Lakini wakioana walikuwa marafiki, lakini ikafika mahali hawako marafiki tena. Sasa watu wanaanza kutafuta urafiki na huko nje. Lakini huyu mume na mke kama wanaweza kaa kama marafiki, wanaketi chini wanaongea kuhusu shida zao. Wanaenda wanaongea kuhusu vile wamekuwa hiyo siku yote. Sioni mambo yote ya ati mume ameua mke ama mke ameua mume inaweza tokea.
Kwa hiyo umesema kwamba udhani kama inaweza ikatokea siku nyingine.
Yeah.
Je, unadhani pendekezo lako ni gani wewe kama mshauri? Nafahamu kwamba umewashauri watu wengi.
Yeah.
Pendekezo lako ni gani? Haswa kwa wale ambao wanakutazama kwenye runinga ya TV47.
Mimi pendekezo yangu ni watu wakae wakiwa marafiki. Hiyo ni kitu ya kwanza. Unajua marafiki wanatakiana mema. Na marafiki hawautafuti ubaya wa mtu. Juu ukitafuta ubaya wa mtu utapata. Kwa hivyo kuna hiyo urafiki. Kitu kingine ni mawasiliano. Mume na mke waweze kuwasiliana vizuri na waweze kupanga mipango pamoja. Na ikiwezekana project zingine hata kama ni za kibiashara wanafanya pamoja. Ili mtu asione ni kama huyu amepotea ama hapatikani. Ili ukienda mahali mtu hatakuwa na ile insecurity ya kuona kama mtu wangu anapotea.
Naam. Asante sana Bwana Steven Irungu kwa kufika ndani ya studio za TV47.
Asante.
Naarifiwa kidogo muda umekimbia.
Hii muda inaenda haraka sana.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo mie sina la ziada.
Kidogo muda umekimbia, lakini kwa sasa mie ningependa tu kukutakia usiku mwema. Kumbuka mtangazaji wangu mie nafahamika kama Paul Kirobi na mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu. Inshallah, alamsiki, uwe na usiku njema. Asante.